Mwathani arogocwo. Na umuthi ndirenda turore thiini wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, kitabu kinaitwa Genesis ama Mwanzo 18, na inataka tuone mawazo yaliyomshika Ibrahimu wakati ambao alikuwa amekaa kwenye mwaroni ama kwenye ule mti wake ambao ni karibu na hema yake. Na Bible inatuonyesha ya kwamba yeye akiwa amekaa pale kuna watu waliona, na hawa watu walikuwa tu wanatembea, na Bible inasema ya kwamba akawaraki, akimathagana. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wako wa kwanza ndio inasema akawaraki wale watu na akawaambia kwamba ninaomba mkaribie niweze kuwapatia maji muweze kunawa miguu yenu, maana walikuwa na vumbi sana na walikuwa watatu, wanaume watatu walikuwa wanatembea. Ibrahimu tena akawaambia kwamba na mnikubalishe mkae tu kwenye huu mti wangu, chini ya mti huu wangu, pumzike kiasi. But wakati ambao mnapumzika, mimi nami niandae kitu kidogo ama chakula kidogo niwaletee ili muweze kukula. Mwathani arogocwo. Amen. Na Bible inasema ya kwamba Ibrahimu akakimbia akamwambia Sara, maana walikubali. Ibrahimu akakimbia akamwambia Sara, Sara, tumepata wageni, naomba uingie kule uweze kutengeneza chapati ama uweze kukanda unga na utengeneze kitu watu hao wakule. Na ile unga aliambiwa si ugali. Amen. Maana aliambiwa akande. Kwa hivyo ilikuwa nini? Ilikuwa chapo tayari. Na ndio maana unaona ya kwamba Mungu kutoka mwanzo yeye hapeani ugali, anapeana mikate. Bwana atukuzwe. Na Ibrahimu wakati Mungu alitembea kwake, Mungu alimpatia, Ibrahimu aliwapatia mikate na nyama. Praise the name of the Lord. Na every time ukitaka baraka sana, haswa kwa watumishi wa Mungu, usiwapatie githeri. Bwana atukuzwe. Usiwapatie githeri. Kuna mtu mmoja alienda kuombewa na watumishi wa Mungu, marafiki zangu. Na wakati walimaliza maombi alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa, ni tajiri. Lakini akawaambia, kwa maana mmeniombea, kile tu ninakulaga ndio tutakula na nyinyi. Ilikuwa mandizi ya kuchemshwa ya chumvi. Bwana atukuzwe. Na ni watu ambao, ni mtu ambaye amebarikiwa. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo wewe unaweza fikiria kwamba hapa hata kama nitapewa lunch hakutakosa kuku. Si kuna mahali unaweza ingia ufikirie hata wewe hivyo. Hatingega pilau. Bwana atukuzwe. Hapa hapawezi kosa kamukimo. Amen. Lakini aliwaletea mandizi ya kuchemshwa. Kwanza hii ametolea. Bwana atukuzwe. Kaambia hii ndio tutakula na nyinyi, na akaleta chai. Kwa hivyo wakakula na wakakunywa chai. Lakini yule mtu alikula vizuri na yeye. But kufika kwa stage, kabla hata hawajaingia gari, akaambiwa mzee amezidiwa, warudi tena. Yule alikuwa na simu yao. Bwana atukuzwe. Mungu akawaambia kwamba amenikasirisha kwa sababu nimempatia kila kitu, na nyinyi mlikuwa mmenisihi niweze kumponya, lakini vile amefanya nimekasirika nikiwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Ama nikiwa Mungu mwenye kulinda mafuta. Mwathani arogocwo. Na baada ya muda mfupi mzee akaaga. Akuire ni kuhe ndungata cia Ngai marĩu. Njũrĩrie ũcio ũngĩ ũheaga ndungata kĩ? Hebu muulize wewe unawapeaga nini? Bwana atukuzwe. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hivyo kuna vitu unaweza patia mtumishi Mungu akasirike. Kwa sababu ya nini? Zile vitu unavyompatia, huo sio uwezo ambao Mungu amekupa. Kuna watu wamepewa uwezo na Mungu, unaweza ukafanya jambo zuri. Kwa hivyo huyu mtu alikufa kwa sababu ya kile alipeana. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu ukisoma pale, wacha tusome, msiseme ya kwa unajua mimi Biblia iko kwa kichwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi si lazima nisome, ninaweza nikakwambia hii story yote bila kusoma, lakini kwa sababu ya wale ambao wanaweza taka kunini, tuanzie 1. Nimesema Genesis 18 from verse number 1 inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaroni wa Mamre alipokuwa ameketi lagoni pa hema yake mchana wakati wa joto.
Verse number 2 inasema ya kwamba akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wakasimama mbele yake. Yule alipowaona alipiga mbio akawalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Verse number 3 inasema ya kwamba akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Verse number 4 inasema kwamba na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Verse number 5, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee na maana mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Verse number 6, tuangalie alifanya nini. Basi Ibrahimu akaenda hima hima na kwa Sara akasema, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Mumeshika jambo la kwanza. Sara ameambiwa apike nini? Na ni mukwaria. Si ninyi mlijieta, mutaongea. Alete nini? Yeah. Aende akande, alete mikate. Hivyo ndivyo ameambiwa. Haya, na Ibrahimu afanye nini? Hiyo ni verse number 7. Ibrahimu akaingia mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye haini mzuri, akampa mtumishi wake, akaharakisha kuiandaa, akatoa siagi na maziwa na ndama ili kuiandaa, akawaandalia mbele yao, akasimama karibu na nchi na chini ya mti, nao wakala. Bwana apewe sifa. Amen. Tunaweza tukasoma hii historia yote, lakini wacha tufikishe hapo. Kwanza yeye alipowaona, jambo la kwanza alifikiria watu hao wamechoka, na akaangalia akaona ya kwamba wanafaa kuoga. Ni kama vile watu wale ambao wako na hiyo tabia ama wako na hiyo mwigo, ni watu kama wa kule Mombasa ama kule Tanzania. Every time mimi nikifika nyumbani kule Tanzania, wakati natembelea marafiki zangu ama familia yangu, kitu cha kwanza ukifika unaambiwa ya kwamba weke mizigo kwanza, uingie bathroom kwanza uoge. Bwana atukuzwe. Wanakwambia kwamba tunajua umechoka sana kwa sababu ya safari, kwa hiyo tunaomba uingie kwanza uoge, alafu uje upumzike ukinywa chai. Hauwezi ukanywa chai kabla hujaoga. Kwa hivyo kwanza unapeleka, unaenda bathroom, unaoga, alafu unakuja. Sasa hivyo ndivyo wanafanyaga, hata kule Mombasa ndivyo wanafanya. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini hapa hata utoke Kisumu, oh my God. Ukule na thigino yaku, takula na jasho yako vile tu umekuja. My God. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahimu aliwaambia, wacheni niwaletee miguu maji kwanza mnawe miguu. Alafu wakati mnanawa miguu mkiwa mmepumzika hapa, na mimi niandae kitu. O ta ũrĩa tugaga sisi Wakikuyu tunasema ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ? Ndĩhoyagwo ũhoro. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anajua hawa watu sio vizuri kuongea na wao wakiwa na njaa. Wacha kwanza niwashughulikie. Akaita mke wake apike nini? Chapo. Paul aliongea haya maneno na akasema ya kwamba watu wale ambao Mungu ametupatia, watumishi wa Mungu, tukurange na wao zile vitu nzuri, tureage nao indo iria ciĩkĩte atĩa, indo iria njega. Bwana asifiwe. Na mnakumbuka kuna mtu aliimba akasema ya kwamba wachungaji wanafikiria kuku na mayai, kwa maana mchungaji anafaa kuwa kule kuku na kule mayai, na yeye aache baraka, maana sisi tunakuwaga tumebeba baraka.
Lakini baraka inakuwaga sana sana kwa tumbo. Ndio maana unaona ya kwamba hata ukisoma Genesis 27, andika Genesis 27 uende usome. Genesis 20 27 inasema ya kwamba wakati Isaac alitaka kubariki kijana yake, alimwambia ya kwamba enda kwanza upike chakula na umake sure ni kitamu, ulete nikule na mimi nikubariki. Kwa hivyo ili baraka iweze kutoka, lazima kuwe na kitu ambacho kimeingia. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo tunasemanga kama haujui, hapa ndipo tunasemanga ya kwamba mtu akifika kwako, kama sio mapepo amekuja kufukuza, kwa maana kuna dhabihu zingine ambazo Mungu yuwataka zitolewe, lakini watu wasikule na wasikunywe kabla hawajatoa zile dhabihu. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Maana inasemekananga ni kama vile unaonanga, mimi nimekaa na watu wa kabila nyingi, maana hii church iko na kabila nyingi, hata watu wa kutoka nje ya nchi wako huku, na unapataga ya kwamba Waluhya wale ambao wako serious, si Waluhya hawa waliochanganyikiwa, Waluhya wale wako serious. Akiingia kwa nyumba, kabla hajafanya jambo lolote, hata hajakaa chini, anakwambia wacha tuombe kwanza. Hawezi kaa chini kwanza. Waluhya ndio anafanyanga hivyo. Amen. Lakini kuna Waluhya wamechanganyikana na hao wengine wakawa kama wale wengine. Lakini Mluhya kamili kabla hajakalia kiti, kwa maana inasemekananga hivi kwenye mambo ya deliverance ya kwamba wakati ambao umeenda ama umekuja kwangu, Bwana asifiwe, tuko pamoja, na umekuja na ukakalia kiti, ni kusema umekubaliana na zile maroho ziko kwako. Kwa hivyo yule mtumishi ambaye anakuja anasema tuombe kwanza, ni kwa maana najua ya kwamba yale maroho na mapepo yanaweza kuwa yamengojea pale. Na tena jambo lingine, usinywe maji ya pale kabla hujamaliza ibada ama kabla hujamaliza huduma, maana ukichukua kitu chochote umekubaliana na ule ufalme unafanya. Tuwe hamwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mwambaga kũrĩa kana kũhoya? Mwathani arogocwo. Mwambaga kũrĩa kana kũhoya? Bwana asifiwe. Watu wengi wanaanzaga na kula, na sio vibaya, nitakuleta hapo. Amen. Maana kama sio ufalme, kama sio deliverance mnafanya, wakati wowote mkifanya kitu inaitwa deliverance, haufai kula kwanza, haufai kula kwanza. Amen. Na ndio maana unaonanga tunafanya kitu inaitwa fasting. Maana shetani ukimfukuza, kuna mapepo zingine Yesu aliambia mitume zinaangaliaga tumbo iko na nini. Na Yesu akasema hizo haziwezi enda kama tumbo iko na kitu. Mnakumbuka Yesu akisema hivyo? Mapepo ingine lazima mtu afunge na aombe, awe kwenye fasting. Tondu ngoma aroraga ũguo akoria, ĩno ti thũkũma, ĩyo ti ngima ndĩrona. Mwathani arogocwo. Ngauga niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Maana hizo pepo hazifukuzwi na mtu akiwa amekula. Na ni lazima ujue ya kwamba kuna aina, ukiwa mtu ambaye hafanyagi fasting, kuna aina ya maroho utawahi shinda duniani. Kuna aina ya maspiriti haitawahi ondoka. Labda sasa uite mtumishi wa Mungu ambaye yeye atakuja akiwa amefast. Maana kuna wengine ambao kwa sababu labda ya miaka yao, kwa sababu labda ya mwili, zile dawa wanatumia hawezi wakafast. Lakini unaweza ukaita mtumishi wa Mungu, yeye aje akiwa kwenye fasting, aweze kufukuza ile pepo kama vile Yesu alifanya. Yesu alikuja akiwa ametoka fasting, akapata yule mtoto ameshinda mitume wote, maana mitume walikuwa wamejaa hivi tumbo. Yesu alipokuja akaambia hiyo pepo ilikuwa ndani ya mtoto, toka na uende, na pepo ikatoka na ikaenda. Maana ilipoangalia tumbo iliona tumbo haina kitu ya Yesu, lakini tumbo ya watumishi ilikuwa imejaa kitu. Tumukumie Yesu Kristo. Mutikwaria. Bwana asifiwe. Oh, ndio hivyo dado. Ukitaja chakula na utaje pesa, kuna kitu inabadilikaga kwa watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hiyo tumesema ni maombi ya nini? Deliverance. Sawa sawa. Ama umeenda kufukuza maroho fulani, umeenda kuombea labda mgonjwa, umeenda Kwanza chakula weka kando. Kuna huruma za Mungu zinashukanga kwa watu wakati ambao hawana vitu kwa tumbo. Amen. Vitu zingine ambazo tunakula ziko connection, zinakuwa ni kama ziko connected na zile maroho zinasumbua watu. Ndio maana unaona ukiwa mtu wa fasting lazima uwe na kitu inaitwa power ya roho. Bwana atukuzwe. Haya, tuje kwa Ibrahimu. Sasa kwa Ibrahimu sio mapepo ilikuwa inafukuzwa. Kwa Ibrahimu hawa ni wageni, na wageni wakija, kitu cha kwanza ni kukaribishwa, kitu cha pili ni kunawishwa mikono, kitu cha tatu ni watu kuonyeshwa laini ya kuchukua chakula. Tunanyitana. Amen. Hawa sasa ni wageni. Sema ya kwamba umeniita kwako, mimi ni mgeni wako, nimekuja ili labda tuongee mambo ya kwako, tuombee mambo ya kwako. Kwa hivyo sio deliverance tumekuja, mimi ni mgeni. Sasa hawa watu nao wanafaa kwanza wakule na wakule kitu kizuri. Ndio maana unaona ya kwamba Ibrahimu amewapikia ndama. Ibrahimu amesema kupikwe chapo, ameleta siagi, ameleta maziwa, akawaambia kuleni. Waliposhiba, praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba walipokula wakashiba, wakasema kuna kitu tutafanya hapa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakauliza mkeo ako wapi, maana mke hakuwa pale. Ni na hiyo hapo ndipo tabia ya nini ya kama sisi kabila letu la Kikuyu ndio ulikuwa unaona ya kwamba wazee wakiongea wamama hawakai karibu. Si mnaonanga hivyo? Imetoka kwa Bible. Ukiona mzee amepata mgeni, unaondoka unajifanya uko busy na hapo wanaongea ongea, labda uitwe. Lakini siku hizi ni tofauti. Unaona kwanza mama anakaa hapa hapa huko, mpaka hakuna kitu mnaweza ongea na rafiki yako. Kwanza hata ndiye anakuambia wewe sogea, nikae hapa, na kiti ni kubwa, hawezi ondoka. Ibrahimu, Sara alimuondokea ili waongee na hawa nini? Wazee. Wakati mwingine ni vizuri kuondokea wazee, hata wamama. Kama sisi tu wakati tulikuwa tunakuwa, mama hakuwa anakuambia utoke nje. Bwana asifiwe. Wamama wakiingia, tulikuwa tunajua lazima tutoke. Na kama unakataa kutoka, mama alikuwa tu anakuangalia kama mgeni akuangalii, anakufanya hivi. Ukiona ameupa hapa, Bwana asifiwe. Ujue unaambiwa ujipa. Bwana asifiwe. Kama hutajipanga, anajifanya ametoka nje, alafu anakuambia fulani, hebu kuja. Ukitoka nje, amen, hapa unakuja kukaa mbele ya watu wazima. Amen. Ukienda kusema hey, unasema unaenda kutumbukira na huko. Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa tabia na imetoka kwa Bible ya kwamba kuondokea watu wakiongea. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ndio maana waliuliza Sara ako wapi? Maana alileta chapati alafu akae, ama alipatia chapati huyu mtu ambaye Ibrahimu alikuwa anatumia, alafu yeye akaenda. Sasa akauliza Sara yuko wapi? Akaambiwa ya kwamba ako tuna hapa kwa hema. Ndio alisema ya kwamba aitwe. Hiyo ni kuanzia verse number 13. Amen. Na sida inaanza 12. Na inaanza 12. Akaambiwa ya kwamba Sara mkeo atapata mtoto. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Baada ya wale watu kula na kushiba, baada ya wale watu kuoga miguu, baada ya wale watu kurelax, praise the name of the Lord. Amen. Wakasema ya kwamba nalo tatizo ama nalo tatizo, nayo shida ile ambayo imekwama huku lazima iondoke kwa hii familia. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, kwĩ maũndũ ũngĩka, kuna mambo unaweza ukafanya upokee baraka yako kwa haraka. Hata kama ilikuwa inajikokota, Mungu aone kitendo kile umetenda, aiharakishe ndio uweze kuipokea. Nĩtũranyitana? Kũrĩ ũndũ ũngĩka Ngai atũme ũrathimĩke na ihenya. Praise the name of the Lord. Ibrahimu pia Walipokuwa Sara walipomwambia hivyo, Sara akacheka, tunajua hiyo story, akasema hakucheka, akaulizwa ni jambo gani linaweza kumshinda Mungu. Amen. Hatuko huko kwa Sara, tuko hapa kwa mawazo ya Ibrahimu. Mawazo ya Ibrahimu ndiyo nataka tuwe nayo siku ya leo. Mawazo gani? Ya kwamba ni nini tunaweza tukafanya kwa Mungu wetu? Ni jambo gani tunaweza tukamfanyia Mungu ili na yeye moyo wake uweze kufurahia? Ni nini tunaweza tukatenda kwake katika ufalme wake? Tondu wira wa Ngai ni mwingi muno, kazi ya Mungu ni nyingi sana. Ibrahimu alipowapatia chakula, Bible inasema jambo la kwanza wakaongea juu ya mtoto. Jambo la pili, walipokuwa wanatembea wakaulizana, Mungu akauliza, na je, ni vizuri kweli tumfiche Ibrahimu yale mambo tumeenda kufanya? Ukianzia mstari wake wa 16 inaongea sasa, wameanza kuuliza kama ni vizuri wamfiche. Kwa sababu ya nini? Ibrahimu sasa amekuwa rafiki yao. Amen. Vile umewapikia, vile wamekula wakashiba, vile amewashika ugeni, wakaona hapana, huyu mtu tunafaa kumwambia tumeenda kufanya nini na tumeenda wapi. Praise the name of the Lord. Wakaanza kuzungumziana, hawa malaika wakaanza kuzungumziana. Hii ni kusema nini? Ya kwamba wakati utamleta Mungu karibu na wewe, na wakati utaanza kuyafanya mambo yamfurahishe Mungu, zile zinaitwa siri za Mungu, hitho cia Ngai no nginya ucimenye. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kuna mambo yanaitwa mafumbo, mambo ambayo yamefichika. Kama sasa hujui kutaenda namna gani, karibu leo this month haujui utakuwa, labda hujui utakuwa mwezi wa namna gani, lakini mimi tayari Mungu ameniambia huu ni mwezi wa kumuona Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kumuona Mungu. Katika area zile zote haukumuona Mungu miezi hiyo mingine, tarajia mwezi huu utamuona Mungu. Bwana atukuzwe. Na hivyo ndivyo Mungu alikuwa aliniambia, mwezi ukiisha ndio mwezi uingie, ya kwamba huu mwezi watu wangu wataniona. Bwana atukuzwe. Na Mungu akasema ili na wao wanione, waambie wanifanyie kazi. Amen. Alafu Mungu akasema ya kwamba waambie watoke kwenye vikundi, waambie wao watu wasio wa kawaida. Tusiangaliane. Mungu alikuwa anasema tusiangaliane wakati ambao tunamfanyia Mungu kazi. Kama wengine watagoma, wacha sisi tusimame kwa ajili ya Mungu wetu, nasi utakuwa ni mwezi wa kumuona Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa Ibrahimu akajua siri ya kwamba wanaenda, Mungu akamwambia kwamba tumeshuka maana watu wamelia sana kule Sodom, twende tuone kama dhambi zao zimefika kiwango tulipize kizazi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakampa nini? Siri ya kile walikuwa naenda kufanya. Nataka nikuambie kwamba wakati wowote utawashika watumishi wa Mungu ugeni na uwashike vizuri, hata kama roho haongeagi, anaweza akaongea mambo ya kwako. Tushaenda mahali kwingi sana kuomba na roho akanyamaza kabisa, akakosa kunena lolote. Lakini kuna mahali watumishi wa Mungu wanafurahia, Mungu anaanza kunena, hata anataja mambo mengine ambayo haijulikani. Praise the name of the Lord. Kuna siri Mungu hufunua wakati ambao watumishi wake na yeye pia amefurahia. Mwathani arogocwo. Kuna kitabu naweza kuambia uandike, First Kings 3, Wafalme wa Kwanza 3, uanzie tu mstari wake wa kwanza uendelee hivyo, na ningetaka hapo katika Wafalme wa Kwanza 3 inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa tena nani? Suleiman. Suleiman wakati alichukua ufalme, Bible inasema ya kwamba alienda kuanzia verse number 4, alienda akatoa sadaka kwenye mlima, na wakati alienda kutoa sadaka alitoa, alafu akaenda akapumzika nyumbani. Bible inasema ya kwamba wakati alirudi nyumbani, Mungu alijileta mpaka kwa mfalme. Wacha tusome kuanzia verse number 3. Inasema ya kwamba, nimesema Wafalme wa Kwanza 3, First Kings 3. Yeah? First Kings 3. Chapter ni number 3 na tunaanza tena 3.
Chapter ni 3 na tunaanza 3. Inasema ya kwamba Suleimani naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Daudi babaye, ila akatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Verse number 4 inasema ya kwamba basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu alipokuwa Suleimani. Akatoa sadaka 1,000 ya kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Verse number 5, baada ya kutoa ni nini kilitendeka? Na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Giving inamtoa Mungu mbinguni, inamleta duniani. Mwathani arogocwo. Mtu anaweza fast, useme ya kwamba umeenda fasting siku 30, siku 20, siku 40, Bwana atukuzwe, siku 5, but maombi yale yanaweza yakakawia kujibiwa. Lakini giving, sacrifice inamfanya Mungu ashuke kwa upesi katika maisha ya mwanadamu. Tumeona Ibrahimu wakati aliona wale malaika wakipita, yeye aliona tu ni wazee wa kawaida, hata hakuwa amejua ni malaika. Lakini ukiangalia Bible utaona ya kwamba walikuwa ni malaika wawili na Mungu mwenyewe alikuwa amewasindikisha. Bwana atukuzwe. Maana ukisoma kuanzia verse number 13 utaona Mungu akiongea. Hiyo tumesoma Genesis 18. Mungu mwenyewe, Bible inasema ya kwamba Bwana akamuuliza, Bwana akamwambia Ibrahimu, oguo Ngai nĩarĩ tha na nĩarĩaga. Bwana atukuzwe. Maana alikula pamoja na wale watu. Amen. Sasa hapa napo wakati Suleiman alichukua ufalme, yeye jambo la kwanza aliona, wacha nitoe sacrifice, wacha nitoe kitu mbele za Mungu. Akaenda akatoa hizo sadaka 1,000. Wakati alitoa, akaenda akapumzika. Mungu akamtokea, akamwambia, kwa ajili ya kile ulifanya, niambie kile nawe unataka, nitakupatia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na Suleiman hii 1,000 alitoa, hakumwambia Bwana kitu, alitoa na akanyamaza. Hii Mungu alikuwa ananifundisha nini? Dhabihu ambayo haina jina. Praise the name of the Lord. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waruta igongona rĩtarĩ rĩtwa mũtũrĩre-inĩ waku. Sijui kana kwamba ushawahi toa sacrifice haina jina. Wakati mwingi katika maisha tunatoaga sacrifice. Even me, nilikuwa ninatoa sacrifice, alafu ninamwambia my bishop, nimeleta hii, nataka uniombee hii na hii na hii na hii. Lakini sijui kana kwamba ushawahi toa sacrifice ukamwambia Mungu tu, hii nimeitoa tu kwa maana wewe ni Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Tunatoa dhabihu ili tuponywe. Tunatoa dhabihu ili tufanyiwe deliverance. Tunatoa sacrifice ili Mungu afanye mambo fulani, na tunamwambia, tunaelekeza hata mtumishi, tunamwandikia hata kijikaratasi. Lakini hawa watu, Ibrahimu hakuwapatia watu chakula akigojea ama akitaka jambo lolote. No ũtugi. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ igongona rĩtagwo rĩa ũtugi andũ a Ngai, rĩa ũtugi wa Ngai. Ũkarora tu Ngai kũrĩa akũrutĩte, ũkarora tu maũndũ marĩa Ngai aneka mũtũrĩre-inĩ waku, ũkaruta itu igongona rĩa ũtugi. Ngai akĩhe kiugo gĩkĩ ngũririkanaga. Nilikumbuka wakati mmoja nilitoka kwa studio na katika message zile nilisoma, nikasoma message moja inasema ya kwamba kuna mama alikuwa mjane, ameachwa na mumewe, kijana amefanya standard 8 na hana pesa mpaka za kumtahirisha na whatever na whatever. Tulikuwa na one of my sons, nikawaambia hiyo message, wakaniambia daddy, si tuchukue hatua. Bwana atukuzwe. Tukachanga na wale watu, Tukaenda tukatahirisha huyo kijana, tukamnunulia chakula, tukamnunulia nguo, lakini nikawaambia tusiambie Mungu kitu. Amen. Wacha hii tuiache tu kama hiyo ya Suleiman, tuiache tu hivyo. Bwana atukuzwe. Na tukaiacha tu hivyo. Kijana akatahiri na akitokea tukanunulia nguo, tukafanya yale tulifanya, tukaacha hivyo. Lakini kutoka wakati ule mpaka sasa, na I think huu ushuhuda nilikuwa nimeutoa wakati mwingine wa vile tulifanya. Kutoka wakati huu mpaka wa sasa, kuna mambo tumepokea yasiyo ya kawaida maishani. Amen. Ngai nĩatũrathimĩte na Ngai nĩatũkĩire. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, Ngai andũmire kũrĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ niwaambie kwamba Mungu anataka muwe watu ambao ni wa kufikiria. Nĩ atĩa ũngĩka kwa Ngai? Nĩkĩ ũngĩruta tu wĩre Ngai atĩrĩrĩ, gĩkĩ Mwathani rĩ, ndaruta tu nĩ tondũ wa kũrĩa ũndutĩte. Bwana asifiwe. Na ndinakĩhe rĩtwa, sikutoa hii 1,000 ndio ufanye ABCD, hapana. Sikutoa hizi 5,000 ndio ufanye ABCD. Sikutoa hii mbuzi ili ufanye ABCD, hapana. Hii nimetoa tu kwa sababu wewe ni Mungu. Halo. Geukia mwenzako mwambie kuna kitu Mungu anahitaji na usiipatie jina. Mwathani arogocwo. Kĩndũ tu Ngai arenda na ndarenda ũkĩhe ũtigĩre Ngai eke ũrĩa ekwenda, ũtigĩre Ngai. Na hii dhabihu inamfanya Mungu ajilete kwako. Nani ambaye hataki Mungu atembee kwake? Praise the name of the Lord. Sasa Mungu atembei kwa mtu kwa sababu ya dhabihu uliyomwambia hii nimetoa ndio utembee. Anataka tu ufanye kitu alafu wewe uende zako, atajileta mwenyewe. Praise the name of the Lord. Amen. Andika 2 Kings 4 na uende uanzie verse number 8. 2 Kings 4 uanzie verse number 8, na ndio nitamaliza nayo. Hii nayo inaongea kuhusu mama ambaye anaitwa mama wa Sunem, mji ambao ulikuwa unaitwa Sunem. Huyu mama naye aliona mtu ambaye anaitwa Elisha, Elisha nabii na mtumishi wake Gehazi. Kila siku ni kama vile ushago. Si mnajua ushago kuna tujia tunapita kama nyuma ya nyumba. Eh? Nĩ mũĩ gacĩra karĩa ka nyina ka nyina wa Kamau gakũringĩrĩra. Bwana asifiwe. Halo. Unajua huyo tujia? Sasa kulikuwa na kajia kalikuwa kanapitia kwa huyo mama. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Elisha na mtumishi wake ambaye anaitwa Gehazi, kila siku walikuwa wanapita hapo. Walikuwa wanapita hapo every day. Na walipokuwa wanapita, siku moja huyu mama ambaye mama Biblia inasema alikuwa mama mwenye cheo. Ni mama alikuwa amebarikiwa. Na hapa wamama ndio wengi na ni wamama ambao wamebarikiwa. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mama mwenzako uone huyo ni mama amebarikiwa. Hata ukimwangalia unaona mama amebarikiwa. Praise the name of the Lord. Sasa huyu mama akaambia bwana yake, tondu athuri ithuĩ nĩ tũceragĩrwo nĩ gwĩciria. Koja maũndũ marĩa mega, wazee tunakuwa na kasururi kako hapo. Hata ukiambia ukiona mzee anakuja kutoa sacrifice kwa church, Guy. Amen. Ati mzee ameona saa zingine tunahubiri, unahubiria mtu, unahubiria mtu anakuambia nĩngũthiĩ gwĩciria ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Lakini mama akishasikia, yeye ana uamuzi wa haraka na anakimbia, anakimbia, anafanya jambo mbele za wamama. Mko mbele, jipigieni makofi. Amen. Na ndio maana unaona ya kwamba hata Yesu Kristo, wakati ambao Yesu mwenyewe alifufuka, wale watu walikubalisha waihubiri injili wakiwa wa kwanza ni wamama, maana wamama walikuwa wamefungwa wasihubiri injili. Zamani zile walikuwa wameambiwa wasihubiri injili, lakini wakati Yesu alifufuka, wa kwanza kujua Yesu amefufuka walikuwa ni wamama, na Yesu akawaambia, nendeni mwambie hawa wazee, praise the name of the Lord, nimeshafufuka, tupatane Galili kama vile nilisema. Kifungo kile cha wamama hawezi simama kwenye madhabahu kikaisha. Amen. Yesu aliwafungulia wamama mhubiri injili. Kwa hivyo wewe mama unaweza kuwa pastor. Wewe mama unaweza kuwa bishop. Praise the name of the Lord. Wewe baba unaweza simama mbele za Bwana utoe sacrifice kwa ajili ya familia yako. Mwathani arogocwo.
Akaambia mzee, wewe mzee, unaonaga watu wanapitaga hapa? Bwana asifiwe. Nindimona athuri arĩa erĩ mahĩtũkagĩra haha, nindimonaga. Akamwambia, hao watu nimewaangalia na ninaona ni watu wa Mungu, na hao watu wanaendaga mbali sana, na kwa maana tumebarikiwa, si tuwajengee tu kanyumba hapa, wawe wanakaa hapa, tuweke hata tusiwawekee TV, niguo mwĩrie, tusiwawekee TV. Amen. Hebu soma hapo utaona, tusiwawekee nini? TV, lakini tuwapatie tu taa na kitanda na kameza, hizo vitu tatu. Mzee wakati alisikia hakuna TV, unajua TV ingewagharimu sana. Bwana asifiwe. Na wazee watakagi kugharimika sana. Hata ukiangalia churches nyingi zimejengwa ni wamama. Kazi nyingi ya Mungu imefanyika ni wamama. Hata mimi labda vile nimevaa ni wamama. Bwana atukuzwe. Athuri makwĩroragĩra ũguo maya wa Ngai. Kwanja ũrothiĩ kũmaigĩrĩra moko anjĩrie kũmahoera. Alafu aone kwanza umewekelea mtu mkono ameanguka. Anafunguaga macho aangalie kama uko na kitu hapa. Iende kufanya mkono hivi, anatembea. Aende kwa niki hiki kiragoithia. Maana wazee vile tumeumbwa haki. Ngai. Bwana asifiwe. Mzee akamuuliza hao watu, si tuwajengee nyumba. Wakati mzee alisikia hawagharimiki, maana hata alikuwa amepasua bao ziko hapo, kuna misumari ilikuwa imebaki huko. Kaambia mama ni sawa, wajengewe. Wakajengewa. Wakati walijengewa, hiyo kazi ya giving, tuko kwenye giving ambayo haina jina. Wakati huyo mama alijenga hapo kanyumba na wakaanza kukaa hapo akina Elisha na Gehazi. Siku moja akaita Gehazi, Elisha, kamuuliza huyu mama, na kweli vile aliturahisishia safari bana, no tuge atiriri, kama sasa walikuwa wanapitia hapa, walikuwa naenda kulala Githurai. Amen. Lakini mama akawa agituma thabarĩ yao ikuhike. Amen. Wakasema huyu mama na hatulipishi hii nyumba, na vile alitutendea mema, kitu gani tunaweza mfanyia? Gehazi akasema huyu mama nimechunguza nikaona hana mtoto, hanaga mtoto. Bwana asifiwe. Kamwambia muite. Na mama alikuwa mzee mzee, labda alikuwa rika ya dada yangu Jane. Bwana asifiwe. Yaani mama ambaye siku zake wakati wake umeisha wa kupata watoto. Akamwambia wewe mama, mwaka huu mwingine wakati kama huu utakuwa na mtoto. Praise the name of the Lord. Mama alicheka akamwambia, wewe nabii, usinidanganye. Usinidanganye. Mimi mzee wangu ni mkongwe kabisa, miaka yake ya kupata watoto imeisha. Hata mimi ai, hii kitu haiwezekani. Akamwambia wewe mama, enda, nimeshamaliza vile ninasema. Bible inasema wakati ulipofika kama huo, mama akapata mtoto kijana. Praise the name of the Lord. Hii mambo ya kujitoa, my friend, inafanya mambo yale haungeyapokea maishani upokee bila kupingwa. Mwathani arogocwo. Kitu ingine inaitagwa kujiconnect na anointing, kujiconnect na yale mafuta. Praise the name of the Lord. Dhabihu ya kujiconnect na yale mafuta. Wakati huyu mama alijiconnect na haya mafuta, hata kama Mungu alikuwa amesema hatawahi pata mtoto, maana Bible inasema Mungu ulifuata neno la mtumishi wake. Kwa hivyo Mungu tu anataka tutamke. Amen. Naye Mungu afuate neno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nashukuru kwa sababu ya Pastor Magi naweza nikamtumia. Pastor Magi kuna siku alikuja hapa. Ni hapa tu. Akakuja hapa, alikuwa na kagari kadogo. Ile gari alikuwa nayo aliipata hapa ikiwa na mtu mwingine. Akaniambia, "He, na hiyo gari nimeipenda." Nikamwambia hiyo gari, Bwana asifiwe, ipokee na iwe yako. Praise the name of the Lord. Ni muraigua? Ipokee na iwe yako. Nilipotamka hilo neno, yule mwenye hiyo gari naye alikuwa anaiuza, alikuwa hapa. Nikamuita, nikamwambia Maria, nataka hii gari. Ongeeni na upatie hii gari. Bwana asifiwe. Imagine hiyo maneno tu. Magia aliacha hako kadogo hapa, alienda na hiyo kubwa. Bwana asifiwe. Na alipofika nyumbani, mzee kuiona akaipenda. Waliuza hako kadogo, wakachukua hii kubwa. Na Yesu makofi mazuri mazuri. Kwa hivyo tamko kama mtumishi.
Wa Bwana akishakutamkia neno, Mungu atalifuata lile neno. Lakini na yeye ili atamke lile neno, wewe umefanya nini kwa yule mtumishi wa Mungu? Na ndiyo maana mnaona ya kwamba hata wakati punda za akina Sauli zilipotea, mnajua wakati alisema, aliambiwa na mtumishi wake, twende tukamuulize nabii. Alisema sio vyema kwenda kwa nabii mikono mitupu, wacha tubebe kitu tukienda kwa nabii, ndio tukimkabidhi, akichukua akisema asante, tumwambie na kuna kitu tulikuwa tunahitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na huyo mtu akamwambia kwamba, Sauli akamwambia mimi sina chochote. Yeye akamwambia mimi niko na something. Praise the name of the Lord. Ya kwenda kwa nabii. Inaitwa sadaka bila jina. Nayo inakutengenezea njia, inakutengenezea mambo yako. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, ombi langu ni hili. Wacheni tuache kumpatia Mungu condition nyingi kwa sababu tulimpatia 1000. Bwana atukuzwe. Ambia mwenzako sadaka bila jina itakusaidia. Praise the name of the Lord. Nenda tu utafute kitu mwaka huu kabla hujaisha. Patia Mungu na usiipatie jina. Uone kana kwamba Mungu hatakuja kwako. Bwana atukuzwe. Watu wengi wapendwa, kile tunahitaji ni Mungu atembee. Reke ndimwire ta Mũgĩkũyũ maya Ngai. Ngai angĩcera gwaku ũmũthĩ, maũndũ maku nĩ macenjia. Amen. Mungu akitembea kwako leo ama atembee kwa maisha yako leo, maisha yako yatachange. Kila kitu itakuwa sawa. Mara nyingi tumeita Mungu, tumeita Mungu, tumeita Mungu. Sasa wacheni tumtafute na sadaka bila jina. Amen. Ilitolewa na Suleiman, ilitolewa na Ibrahimu, ilitolewa na huyo mama, na tunaona yale Mungu mambo alifanya. Kwa Ibrahimu alimpa siri zote. Labda kuna mambo yako katika siri sana katika maisha yako. Tareke ngwe wĩira ũyũ. Juzi kuna mtu alitoa sadaka bila jina. Na wakati alitoa sadaka bila jina akaniambia, nimesikia tu Mungu ameniambia nitoe hiyo na sijui ni ya nini mimi. Bwana atukuzwe. Wakati alitoa nikamwambia kuna siri nyingi sana ambazo haujui na utajua. Hayuko huku, ako nchi za nje. Bwana asifiwe. Amen. Imagine kitu ambacho kilimshangaza. Kabla siku nne hazijaisha ama wiki mbili, wiki moja haijaisha ama wiki mbili tangu atoe, Mungu akamletea mtu. Akajua ya kwamba yeye hana green card. Kuna njia mtu anapita rahisi sana, mtu anapata green card rahisi sana. Praise the name of the Lord. Nasema rahisi sana. Na wale watu wanajua hiyo njia, wanalipisha watu 600,000 huko, 600,000 ili upate hiyo. Lakini hii njia kile yeye alitoa, Mungu aliniambia nitampa siri. Alikuja akaambiwa na mtu, unafaa kufanya ABCD. Amen. Na akaenda alipoenda kwa mtu amuulize hayo maswali, huyo mtu akakataa kumwambia, akakataa kumsaidia. Akarudi kwangu akaniambia, imagine mimi nimepata ile njia kweli kabisa iko na ni ya kweli, lakini mtu wa kunifikisha hapo nimekosa. Nikamwambia niko na mtu huko, nitamtuma kwako. Praise the name of the Lord. Niliingia tu kwenye maombi, kamwambia Jehova, ninataka utume mtu amsaidie huyu mtu. Praise the name of the Lord. Mtu mmoja alijitokeza, mtu wewe mkubwa anajua mambo huko, akamwambia kwamba kuja siku fulani nikusaidie mahali unataka usaidizi. Praise the name of the Lord. Kulikuwa ananiambia kwamba walienda wakaingia kwa kompyuta, huyo mtu maswali yale yote alikuwa anahitaji yakajibiwa. Mahali anashindwa, mume wake naye anaelewa zaidi, anamuulizia maswali, wanajibu, wanajibu, wanajibu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Sadaka bila jina. Praise the name of the Lord. Kuna siri, kuna mambo mengi yamefichika na tutaweza kuyaelewa, na mengine ni mambo yanaweza tusaidia sana, lakini haya mambo yako kwenye siri. Tunaweza kuyajuaje? Kwa sababu ya inaitwa nini? Tumesema Na tumetoa nyingi zina majina. Wacheni sasa tutoe bila majina. Mwathani arogocwo. Tuone ũrĩa Ngai egũtwĩkĩra. Na tondũ Ngai nĩ niĩ andũmire kũrĩ inyuĩ rĩ, Bwana atukuzwe. Ningekwambia nenda ujipange. Kuna kitu unataka maishani mwako. Hii sadaka itamfanya Mungu ajilete. Praise the name of the Lord. Hii sadaka itampeleka Mungu kwa watoto hao. Hii sadaka itampeleka Mungu kwa hiyo jambo ambalo unahitaji. Amen. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie mtu wa Mungu nikimalizia. Wakati mwingi zile sacrifice tunatoa sio qualified mbele za Mungu. Sio qualified. Kumbukeni Mungu ni mfalme. Anasema fedha na dhahabu ni zake. Kwa hivyo hauwezi toa hata elfu ama milioni 1 useme ya kwamba umemguza Mungu sana. Kumbuka ya kwamba trillions ni zake. Praise the name of the Lord. Trillions ni za Mungu. Hauwezi toa king'ombe, Bwana atukuzwe. Eti utoe ng'ombe useme ya kwamba mimi kama nilikuwa naambia watu Sunday, kuna mtu alikuja kwangu akaniambia kwamba mwezi huu nimesaidia Mungu. Nimesaidia Mungu sana. Bwana asifiwe. Kamuuliza umesaidia Mungu na nini? Akaniambia ile fungu ya 10 mwezi huu sijaweka 10, niliweka 20. Amen. Ati kuliko aweke 10 bob aliweka 20 bob. Sasa aliona amesaidia Mungu, maana ameongezea 10 juu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini Mungu ni mwenye vyote. Wapendwa, hata kama tunaweza toa nini, haija qualify mbele za Mungu. Mungu si wa kupewa. Mungu tu anataka aone tu unamheshimu, unampenda. Bwana atukuzwe. Kuna shati katika shati zangu napenda sana. Shati katika shati zangu napenda sana. Maana ile shati nilinunuliwa na one of my son. Amen. Hizi zingine ni mimi nimejinunulia. Lakini hiyo ya kupewa, hata ndio nilikuwa nahubiri nayo jana kwa TV. Hiyo ya kupewa naipenda kuliko zile zingine. Na sio ya kwamba siwezi nunua kama hiyo. Ni Muranyita. Mungu ni mfalme. Tuko pamoja. Na wacha nikwambie, wakati wowote utajifunza kumpa mfalme kitu, anafurahia kuliko zile ako nazo. Tuko pamoja. Ngai ena indo nyingĩ mũno. Lakini hicho chako unaleta mbele zake, anaweza aka-appreciate sana na akafurahia sana, maana anaona ya kwamba huyu mtu ananitambua. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hatutoi kwa sababu Mungu hana. Tunatoa tumuonyeshe Mungu ya kwamba tunampenda na tunamheshimu pia. Na ndio maana ukisoma 14 Genesis, andika 14 ukasome. 14 Genesis. Na hizi vitabu tafadhali mnaandika. Ngai, mamothie muthome. Huh? Isiwe tu ni kuandika halafu weke tu notebook hapo. Hapana, nenda usome hizi vitabu. Hii Genesis 14 ndio inaongea kwa nini huanga tunatoa 10% ama tithe. Inasema ya kwamba ni kumwambia Mungu si nguvu zangu zimenipa hii kitu, ni nguvu zako. Praise the name of the Lord. Mundu wothe urutaga 10% eraga Ngai atiriri, Ngai ti hinya wakwa, nĩ hinya waku. Amen. Kiu nikio gitumaga turute 10%. Ũngĩona mũndũ ũtararuta 10% nĩ kũmwĩra gĩkĩ nĩ kĩo gĩakwa no nĩ hinya wakwa. Tia gũkuhĩrĩria indo ciakwa nini. No ũkĩruta 10% ũmwĩraga ti hinya wakwa, nĩ hinya waku. Utapata hilo neno hapo. Ibrahimu alisema ya kwamba kwa sababu Mungu umenisaidia vitani, wacha kwanza nitoe 10%. Na akatolea mtu ambaye anaitwa Melkisedek. Melkisedek. Na watu wanasemaga ya kwamba Melkisedek hii nini ama hii kutoa fungu la 10 ni agano la kale. Halo? Andika Waibrania 7. Sasa hiyo ni agano jipya. Enda usome hapo mambo ya fungu la 10. Na usome tena Waibrania 7. Waibrania 7. Uanzie hapo mstari wa kwanza. Na ndio utapata Melkisedeki alikuwa nani? Melkisedek alikuwa ni Jesus Christ yeye mwenyewe. Ndiye alitolewa fungu la 10 na Ibrahimu. Imeeleza hapo vizuri sana. Na inaeleza vile tunafaa hata sisi kutoa fungu la 10.
Ndio kazi ya Mungu nayo iweze kuendelea, na ndio naye Mungu mshikane kwa ile kazi unafanya, mshikane na Mungu. Kazi ina maadui wengi, Mungu akemee maadui wako. Kwa hivyo wakati wote unatoa 10% unamtolea Mungu hiyo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini kwa sababu sisi ndio tuko ofisi ya Mungu, sisi ndio mnaona sana. Na waruta nini uneaga ngatwarira Ngai. Na nyinyi mnasemaga tunakula. Unaweza fika Mombasa bila kufika Mtito wa Ndei ukule kitu kidogo. Mwathani agocwo. Amen. Ukienda Mombasa ama Narok kama kule kwingine, watu wanasimama. Kwanza Mombasa tunasimama Mtito wa Ndei, watu wanakula. Sasa sisi tukipelekea Mungu, mnataka tuchukue hii safari yote watumishi, tupelekee Mungu yote tukiwa njaa? Bwana asifiwe. Nikio mugaga nĩ tũrĩaga, tũrĩaga tũgĩtwara to kwa Ngai nĩ kũrai, nĩ kũrai, no tũkinyagia nĩ kũrĩa kitu kidogo ndio tuweze kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Sasa hizi maandiko najua zitakusaidia. Leo Mungu ameniambia nikwambie kuwa mtu wa giving, na giving zako zingine zisiwe na majina. Praise the name of the Lord. Wakati unatoa fungu la kumi haujamaliza giving. Wakati unatoa thanksgiving haujamaliza giving. Kuna sadaka kwenye Biblia Musa akiongea, na nimeongea mambo mengi mayangai. Musa akiongea aliita sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ni kusema ni sadaka ya kujipendea. Ni igongona rĩa kwĩyendera. Hii nimetoa tu kwa Mungu kwa sababu ya kupenda na kutaka tu. Sijatoa kwa sababu ya hii ama hii, hapana. Ni igongona rĩtagwo rĩa hiari. Bwana atukuzwe. Na Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe ndio tukaweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Ukifanya hivyo, you will see the hand of God. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine nenda ufanyie mtu shopping bila kutaka kitu chochote, bila jina. Amen. Mwambie tu nimesikia nikubariki. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmwĩre ngĩrĩkia nĩ wĩira. Ndarĩkia injiri nĩ wĩira wa pendwa.